Naam, karibu sana rafiki yangu kwenye kipindi cha Historia za Kweli, na leo tunakwenda kujifunza na kuendelea na simulizi yetu sehemu ya pili ya kipindi hiki. Sehemu ya kwanza tuliangalia Amina akiwa anajitahidi kuwa na mipango ya kusafiri kwenda vijijini, akaamua kumshirikisha rafiki yake alikuwa anaitwa Sara ambaye alikuwa ni tajiri na mwenye maisha mazuri. Inaonekana anatokea kwenye familia ya Kishua, watoto wa mjini wanasema familia ya Kishua. Twende leo tukaangalia sehemu ya pili, imekuwaje? Nini kitakachotokea? Ninakushauri usiachane na hii hadithi mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza, kuna mengi mazuri. Usiache kutoa comment mpaka sasa umejisikiaje, unaifurahia ama kuna nini ambacho unaona tumepungua, unahitaji tuweze kurekebisha. Karibu sana kwa ajili ya mchango wako. Tunaheshimu sana mawazo ya wasikilizaji na wafuatiliaji wetu. Hii ni sehemu ya pili ya Maisha Hayana Fomula. Safari ya Sara na Amina ilianza kwa msisimko. Gari la kifahari la Sara lilipita barabara nyembamba za vumbi likizungukwa na mashamba ya mahindi na nyumba za udongo zilizopangwa kwa mtindo wa kijijini. Amina alifurahia kila dakika huku akizungumza kwa uchangamfu kuhusu jinsi maisha ya vijijini yalivyokuwa tofauti na yale ya jiji. Sara, hata hivyo, alikuwa kimya. Alishangazwa na mazingira haya yasiyo ya kifahari. Hakuwahi kufikiria maisha ya nje ya starehe zake za mjini. Walipofika kijijini, walikaribishwa na bibi yake Amina, mwanamke mwenye tabasamu la upendo ambaye aliishi maisha ya kawaida lakini yenye amani. Siku ya kwanza ilipita kwa haraka sana, huku Amina akionekana kama yuko nyumbani kabisa, lakini Sara alihisi mgeni, akihangaika kuzoea hali ya maisha ya kijijini. Jioni moja walipokuwa wakitembea kando ya mashamba, Sara alishtuka alipomwona Jamal, kijana aliyekuwa mlinzi kwenye hoteli yake katika jiji la Dar es Salaam. Alikuwa akifanya kazi pamoja na kundi la vijana wakitengeneza mikokoteni ya mizigo na kutumia vipuri vya magari vilivyokuwa vimetupwa. "Jamal, wewe ulikuwa mlinzi kwenye hoteli yangu, umefikaje huku?" Sara aliuliza huku akiwa na mshangao. Jamal alitabasamu kwa utulivu. "Ndiyo Sara, nilijiwekea akiba nilipokuwa nikifanya kazi pale na kuamua kurudi kijijini kwetu. Hapa nina nafasi ya kufuatilia ndoto yangu ya kuanzisha kampuni ya magari, hata kama ni hatua ndogo tu kwa sasa." Sara alihisi mshangao, hakuweza kuficha jinsi alivyoshtuka kumwona kijana aliyemkataa kwa sababu ya hali yake ya umaskini akiwa na shauku kubwa ya kufanikisha malengo yake. Usiku huo Sara alikuwa kimya chumbani akitafakari. Alikumbuka maneno ya Jamal alipomwambia ndoto haziwezi kufa kwa sababu ya hali ya sasa. Kwa mara ya kwanza Sara alianza kujiuliza ikiwa mali na starehe kweli vilikuwa na maana ya kweli katika maisha. E bwana we, hapa ndipo tunapoishia hii sehemu ya pili. Tukutane kwenye sehemu ya tatu. Maisha Hayana Fomula. Ni kitu gani kitakachoendelea? Je, Sara ataamua kubadilisha maamuzi yake na kuweza kumkubalia Jamal kwa sababu ameonyesha msimamo wa kusimamia ndoto zake, au itakuwa je? Je, maisha ya kifahari yatahamia kijijini? Tukutane sehemu ya tatu. Ninaitwa Genius Amon. Usiache kunifuatilia TikTok, andika Genius Kweli utaweza kunipata, au Empire_studio. Ingia YouTube, andika @GeniusKweli utanipata, na simulizi nyingi nyingi nyingine zipo huko. Tukutane sehemu ya tatu. Karibu.